Mchele, unga, sukari, mafuta, vitu vyote ambavyo tunahitaji kila siku viwe ni mali ya HAYET. Hiyo duka sio yangu, ni yako, ni yako, ni yako, ni yako, ni ya kila mtu. Hapa HAYET sio kwetu, ni kwetu sote. Ukija hapa hauji HAYET, unakwenda kwako. Tukishaweka pharmacy hapo, tutatafuta na daktari atufungulie ka hospitali hapo. Tuna nafasi kubwa hata huko nyuma. Kwa nini tusiweke mpaka maternity? Kwa nini tusiweke mpaka supermarket? Kwa nini tusiweke kila kitu alafu bei zote tukaleta chini? Inawezekana, haiwezekani? Ni wangapi wako tayari kuniunga mkono? Jipigieni makofi. Kwa hiyo leo katika huu uzinduzi wa HAYET, nataka kila mtu atoke hapa amekasirika. Kwa nini tumedhalilika muda mrefu? Kwa nini tumeteseka muda wote huo? Kwa nini tumekaa maskini muda wote huo? Kumbe sisi tuna uwezo wa kuwa na maisha bora. Kwa nini? Kutoka hapo na hasira hapo, siku nyingine tukiitisha HAYET mkutano, yani watu watakwenda mpaka kule barabarani. Manake kila mtu hapa atakuwa balozi. Ngoja niwape kitu kimoja cha ajabu. Na mtu kama yupo ni msomi au anajua psychology au anajua mahesabu, aniambie kama ni kweli ni sio kweli. Kwa mfano tuko watu 1000 hapa. Kila mtu akatupa majina matano ya rafiki zake au jamaa zake. Tayari tuko watu wangapi? 6,000. Sawa? Na hao 6,000 kila mmoja atupe majina matano ya rafiki zake. Tayari tuko zaidi ya watu 30,000. Na hiyo yote ni siku hii hii moja. Na hao 30,000 kila mtu akatupa majina matano ya rafiki zake. Tayari tuko watu zaidi ya 300,000. Na hao 300,000 kila mtu atupe majina matatu. Tukienda hivyo hivyo mara 10, tumeisha kuwa zaidi ya milioni 5. Watu milioni 5 ukiwaambia kila mtu aende atafute shilingi 5,000 alete hapa. Mkitaka kununua ndege kama ile Dreamliner mnainunua siku hiyo hiyo. Mkitaka kujenga hospitali kama Muhimbili siku hiyo hiyo mnaijenga. Na hiyo inawezekana mwezi mmoja. Lakini kuna mtu anafanya hivyo? Yupo? Ha? Ukianza kuambia mtu tufanye hivi, katapeli akanataka kula hela. Jamani, hebu nikuulize, mtu unayeita tapeli anaishi namna gani? Anakula nini? Anafanya nini? Mambo mengine hayafanywi na mdomo, yanafanywa na hapa.
Waheshimiwa waalikwa pamoja na viongozi, nimefurahi sana pale alipokuwa akizungumza mkurugenzi wa HAYET Alhaji Noordin. Mengi ameyasema, lakini katika kuyasema na mimi ilikuwa kuna mambo niyaseme pia kwenye hotuba yangu hii, lakini amenifilisi sana, amenifilisi sana. Kwa hiyo mimi sitachukua muda mrefu, tushike yale ambayo mkurugenzi ameyasema, na mimi yale ninayosema kwa upande wa dini. Chakula ndiyo kila kitu katika maisha haya ya binadamu. Enyi ndugu zangu ambao tumehudhuria katika shughuli yetu hii, mimi kwa upande wangu kama kiongozi wa dini katika wilaya hii ya Ubungo, ninasema kuwa niko tayari kufungua mlango kwa ajili ya kushirikiana na HAYET. Milango yangu iko wazi wakati wowote, popote mnapotaka kulifanya jambo hili, basi tunaomba sana mtushirikishe, kwa sababu tunajua jambo mnaolifanya ni jambo ambalo lina maisha katika ya binadamu.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo.
Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.